Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala nuril anbiya'i wal mursalin. Habibina wa sayyidina wa shafi'ina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad manba'ul ilmi wal hilmi wal hikami wa tafrijul hammi wal ghammi dhin nadami wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Uhayyikum bi tahiyyati al-Islam wal iman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ndugu zanguni katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyokuwa ada yetu, hii ni Ramadhani ya tatu. Kama kawaida, tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie kheri na salama katika dini na dunia na akhera. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha akisema, moja katika fadhila zinazopaswa kusema kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maneno haya akisema Bwana Mtume Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Mtume Muhammad alikuwa akikithirisha mara kwa mara kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moja ni afu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yu anafurahika sana pale ambapo anamkuta abdi mja wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anamuomba msamaha kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwu, Mwenyezi Mungu hakika yetu sisi tusamehe, tuhibbuna al-afwa fa'fu anna. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kukithirisha sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, si mambo mengine ambayo hayafai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama leo wamkuta mwezi mtukufu wa Ramadhani mwingine yuwacheza karata, mwingine yuwafanya hivi, mwingine yuwafanya hivi, hakadha wa hakadha wa hakadha, haistahiki. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani uliotujilia, kubwa ni kusoma Qur'ani, kubwa ni kuwafutarisha watu, kubwa ni kufanya hususia mbalimbali za khairati, ili Mwenyezi Mungu atujalie khairi na atukubalie saumu zetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.